Tuelekee kule Kericho ambako wakati viongozi wakiendelea kutoa ahadi za maendeleo, wakazi wa mji wa Litein katika jimbo la Bureti wameamua kuchukua hatua wenyewe. Wanasema kuwa wamechoka kusubiri barabara zao zikarabatiwe na sasa wameungana kufanya kazi hiyo kwa nguvu zao. Wakazi hao walichangisha fedha miongoni mwao na kununua vifaa muhimu vya ujenzi ikiwemo kokoto, mchanga na saruji kabla ya kuanza zoezi la ukarabati. Winnie Chepkemoi anaarifu zaidi.
Ak kele kichobe barabarani asimata.
Wakiwa wamechoshwa na kile wanachokitaja kama ahadi tupu kutoka kwa viongozi wa eneo hili. Wakazi kutoka mji wa Litein wameungana na kuikarabati barabara iliyoko kwenye mji huu.
Leo hii tumejiambia kwamba hatuwezi ngoja tuone watu wengine wakikufa, kwa sababu iko vijana wawili wa bodaboda wamegongwa juzi wakakufa, na tukasema hatuwezi ngoja watu wengine wakufe ndio tuendelee kulilia serikali kusema ama kulilia wajumbe wetu ama wale tulielect kwamba wakuje watusaidie. Tumeamua tutajisaidia wenyewe, tutengeneze hii barabara ikuwe mzuri kwa ile hali tunaweza na kwa uwezo wetu, ndio tuweze ama wananchi wetu waweze kuishi salama na waweze kusafiri salama katika tauni hii.
Kukinyesha inakuwa kama bahari, hata magari haipitiki tena. Pia pale njia ya hospitali pia inakuwa mbaya sana, haipitiki magari. Sasa sisi ni wapigaji kura na tumekubali kwamba yule atakayekuja kutusaidia ndio tutakayempa kura. Hamwezi kutuharibia mahali ambao tunakulia.
Wakazi hawa wamechangisha fedha ya kununua vifaa muhimu ya kutengeneza barabara hii.
Hii imekaa kabisa kwa muda mrefu. Hizi maji imekaa kitu kaa 20 years. Hii shimo, hizi mashimo imekaa kitu kaa 20 years. Lakini ikifika wakati wa siasa wanakuja kutuambia nitakuja kutengeneza. Tunaweka hii kwa kiti. Next to 5 years mwingine anakuja anatuambia nitakuja kutengeneza. Na watengenezi wanaenda tu kukula, wanaenda raha. Kufika siku ya kura wanakuja tena, wanakuja kukutanganya. So nawahimiza serikali, hata MP wa Bureti ukuje utusaidie.
Wakazi hawa sasa wameonya kuwa hawatawapigia kura viongozi kutoka eneo hili katika uchaguzi wa mwaka wa 2027. Nikiripotia NTV Mashinani kutoka kaunti hii ya Kericho, langu jina ni Winnie Chepkemoi.